Karibu katika Kurunzi ya Utume, kipindi ambacho kinakuletea matokeo ya upokelewaji wa kazi ya Injili katika maeneo mbalimbali duniani. Mimi ni Daniel Mgopa. Kama tunavyofahamu, Kurunzi ya Utume imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ni inaelezea simulizi hizi za moja kwa moja kutoka katika vyanzo husika, na leo tunaelekea katika ule mji wa Bangalore, India. Kule India kulikuwa kuna kijana kwa jina Alphonse. Alphonse alipelekwa na wazazi wake kwenda kusoma katika chuo kimoja huko India. Akiwa amefika huko na akiwa amekuzwa katika malezi ambayo ni malezi mema, malezi ya dini tunasema, na akiwa hafahamu maisha tofauti na maisha ya dini, maisha ya kwenda kanisani na maisha ya kumwomba Mungu. Alikaa katika mji huo kwa takriban muda wa miezi 7 kabla ya kupata marafiki ambao pengine ndio wangemletea safari hii ya mabadiliko. Alphonse anasoma sheria kwa muda mrefu, lakini katika kipindi chote cha kusoma sheria anajiingiza kwenye makundi ambayo ni mabaya. Anaanza kulewa na kuvuta sigara, kufanya uzinzi. Vyote hivi alivichanganya. Alphonse anaingia kwenye matatizo makubwa katika shule. Walimu wanaanza kuwa tofauti naye, hata watu wanaona tabia Alphonse imebadilika. Lakini Alphonse hakukoma, aliendelea kutanua, Waswahili wanasema kula maisha, mpaka kipindi ambacho sasa kinaelekea kama kilikuwa ni kipindi cha mabadiliko kwenye maisha yake. Siku moja Alphonse akiwa anaendesha pikipiki anapata ajali. Ajali kubwa ambayo pengine mtu yote ambaye angesogelea ile pikipiki angesema ya kwamba hakuna mtu ambaye amepona kutoka katika hii ajali. Lakini cha kushangaza, Alphonse anaokotwa na watu. Wakiwa Wahindi hawa wanamchukua, wanamweka kwenye pikipiki. Pikipiki hii ambayo ilikuwa inaendeshwa na watu, ilikuwa inaendeshwa na dereva mmoja pamoja na watu watatu waliopakiwa, na Alphonse aliokotwa na akawa wanne. Walikokotana taratibu mpaka kuelekea katika hospitali moja kwa jina la Vikram. Akiwa wamefika pale katika ile hospitali, marafiki wa Alphonse walikuwa wanapiga simu, wanapiga simu. Watu hawa waliokuwa wamemuokota Alphonse, ambao walimtunzia vitu vyake, pesa alizokuwa nazo ambazo ni takriban kwa pesa ya Kitanzania shilingi 400,000, pamoja na simu yake ambayo ilikuwa ni ya gharama tu. Walipokea zile simu na wakiwa wanasema kwa sauti ambayo inaonekana ya kunyong'onyea hivyo, wanawaambia wale marafiki zake, your friend is dying, rafiki yanu anakufa. Na mwingine alipopiga anaambiwa, He has lost much blood. Poteza damu nyingi sana. Help your friend. Na basi nesi yule alipokuwa akijaribu kuwahoji hawa watu, walikataa kuandika majina yao wala kutoa majina yao, na baadaye walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha ambayo ilipelekea watu wengi kusema kwamba siku ile Alphonse aliokolewa na malaika. Na basi Alphonse anapelekwa hospitali nyingine, anahamishwa kutoka Vikram anapelekwa Apollo. Anapofika Apollo, wanamuweka katika chumba cha ICU ambako Alphonse hakuamka kwa siku 3. Anapokuja kuamka, madaktari wanakuwa wamezunguka kitanda chake, akiwa anaugulia, akiwa na maumivu, machozi yakimtoka pasipo kuweza kuongea. Daktari mmoja anamwambia sasa inahitajika ufanyiwe operation ya ubongo, kuna mawe yameingia. Lakini mwingine anamwambia wewe, plastic surgery inakuhusu, sura yako imeharibika mno. Mwingine anamwambia mguu wako kushoto umevunjika, bidi uwe fixed. Kijana huyo ambaye alilelewa katika mazingira ya dini siku ile, baada ya muda mrefu kutokwenda kanisani, baada ya muda mrefu wa kutomuomba Mungu, siku ile akiwa kitandani katika kile chumba cha ICU, anamwitia Mungu wake, anamkumbuka Mungu wake, na Mungu huwa anawasikiliza waja wake. Baada ya kuwa wamechukua CT scan za ubongo wake awali kuona yale mawe, sasa wanapiga tena kuhakikisha, chukua CT scan nyingine, na jioni hiyo ya Jumanne wanakuta yale mawe hayapo tena, yametoweka. Daktari anajiuliza kwa nini, anajaribu kuangalia zile sample mbili, CT scan ya kwanza na ya pili. Anaona CT scan ya kwanza ina mawe, lakini CT scan ya pili haina mawe. Operation ya ubongo inakufa. Mungu anakuwa amemwokoa huyu kijana kutoka katika kufanyiwa operation ya ubongo ambayo ni hatari kabisa, unaweza ukapona ama ukafa. Lakini Mungu anamweka hai kijana huyu, anafanyiwa plastic surgery, anatoka. Na toka alipotoka hospitali siku ile, aliahidi kumtumikia Mungu wake kwa yale yote ambayo alikuwa amemfanyia siku ile. Muda wa takriban mwezi mmoja ambao aliutumia hospitali, alikuwa akijaribu kufikiri, kupiga picha ya mambo ambayo yalimtokea. Tupate mapumziko mafupi, alafu Kurunzi ya Utume itarudi kuendelea kukumulikia matokeo ya upokelewaji wa kazi Injili katika maeneo mbalimbali ikiwemo na nchi ya Tanzania.
Katika changamoto za maisha ya kizazi hiki cha sasa, ninapokaa na kutafakari maisha jinsi yanavyoenda, ninapata faraja kwa maneno ya mtunga Zaburi anaposema kwenye fungu moja la Zaburi ya 23 kwamba kwa hakika Bwana ndiye mchungaji wangu.
Zaburi 23 ndiyo kituo, ndiyo kitulizo, kimeweka mambo yote bayana. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Na hivyo inaonyesha ya kwamba katikati ya mapungufu ambayo yanafanya wanadamu wawe na mashaka mengi, bado neno hili kutoka katika Zaburi hii ya 23 linaleta matumaini makubwa katikati ya wanadamu.
Uzoefu wa Daudi mwana wa Yese kama mchungaji wa kondoo katika nyanda na milima ya Bethlehem unampa uzoefu ambao unasaidia wanadamu vizazi na vizazi vya mbele. Yeye anayatazama maisha kama vile mchungaji anavyotazama wanyama anaowachunga ndivyo anavyomtazama Mungu anavyoshughulika na maisha yetu. Katikati ya safari ya maisha ya wanadamu, mabonde ya uvuli wa mauti, kupungukiwa, wasiwasi kila mahali. Katikati ya hali kama hiyo, Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Alphonse hivi sasa anaendelea kumtumikia Mungu, anaendelea kubariki watu mbalimbali kwa kupitia kazi ambayo Bwana amempatia ili kusaidia kuokoa roho ili nao waweze kupata kumlaki juu mawinguni siku atakaporudi kwa mara ya pili. Kituo cha redio cha Waadventista wa Sabato ulimwenguni kinasifika kwa kutengeneza filamu fupi na nzuri ambazo zinakuwa chachu katika maisha ya watu duniani. Filamu hizi ambazo zinatengenezwa AWR zinagusa mioyo, zinakonga mioyo, zinatoa matumaini kwa watu. Leo tunaelekea katika ule mji wa Israel, kule ambapo Bwana wetu Yesu wakati fulani alizaliwa Nazareth. Na kule tunakutana na kijana anaitwa Wissam, kijana huyu ambaye alilelewa katika mazingira ya Kiislamu na hata kubadilika na kuwa Mwadventista Msabato. Kisa chake kikianzia siku ambapo alitumwa akamuue dada yake kabisa, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kwa sababu aliamua kubadilisha dini na kuwa Mkristo. Karibu utazame filamu hii fupi uweze kujifunza jambo fulani, namna ambavyo Kristo anaweza kugusa maisha ya watu kwa namna ambayo ni ya ajabu kabisa.
Akiwa amezaliwa katika familia ya Kiislamu, Wissam alikuwa amefundishwa kuuchukia Ukristo. Hivyo dada yake alipoamua kuwa Mkristo, yeye alitumwa na familia yao kwenda kumuua dada yake. Lakini kutokana na ndoto ya ajabu, aliamua kuanza kuisoma Biblia. Hivyo alirudi kuelekea Nazareth ili kuwaeleza kuhusu imani yake mpya. Mjomba wake, baada ya kuwa amesikia maneno hayo, alikasirishwa sana na aliamuru Wissam apigwe mawe hadi hapo ambapo kaka yake alipoingilia kati. Kisha alimshauri mdogo wake Wissam ya kwamba aondoke nchini. Miaka mingi baadaye, baada ya baba yake na mjomba wake kufariki, mama yake Wissam alimwalika arudi nyumbani, na hivyo akaona ni vyema kuanzisha senta ndogo ya ushawishi wa kumjua Yesu wa Nazareth zaidi. Ni baada ya vijana wa marehemu mjomba wake kugundua kile ambacho Wissam alikuwa anafanya. Wao pia walikuwa wamehusika katika kumpiga mawe zamani zile. Hivyo walijikusanya na kwenda kwenye nyumba aliyoishi Wissam ili kumvamia. Mke wake Wissam, Haji, alisikia ugomvi ukiendelea kwa mbali, na aliposogea kuangalia kilichokuwa kinatokea, hapo akagundua kuwa Wissam alikuwa hatarini. Alipiga magoti na kuanza kuomba. Wakiwa katika vurumai hilo, kijana mmoja alimpiga Wissam na chuma kabla ya kaka yake kuja kumsaidia, lakini binamu yake Wissam alitoa kisu na kumchoma. Kwa mshangao wa watu wote pale, kile kisu kilipinda bila ya kumpa jeraha lolote. Kaka wa Wissam alikiokota kile kisu na kuwaambia, jaribuni tena kumuua mtu wa Mungu. Miezi michache baadaye, Wissam alipata simu ya kusikitisha ya kwamba binamu zake wote wawili hawako hai tena, wamefariki dunia baada ya kupata ajali ya pikipiki. Mungu akiwa upande wako, hakuna wa kuwa dhidi yako. Akamtafuta mtu mmoja ambaye angeweza kumtafasiria masomo yake ya Biblia kutoka katika Kiingereza kwenda kwenye Kiarabu, na alimpata mtu mmoja kwa jina Jamil. Alipokuwa akisoma aliguswa sana, hata akaamua kumshirikisha rafiki yake kuhusiana na habari hii njema. Rafiki yake yule naye akawasiliana na mchungaji wa kanisa lake, na mchungaji huyo akamtafuta Wissam ili ya kwamba aweze kuhubiri kwenye kanisa lake. Wissam alisimama akielezea kuhusu ufunuo, mafundisho ya afya na unabii wa Mama Ellen White. Na mchungaji pamoja na kanisa zima waliamua kubatizwa na kuwa Waadventista wa Sabato. Na katika Jumamosi moja iliyopendeza sana, jua likiwa limetoka, ndege wakiimba, maji yakienda kwa pole, tuliendesha Sabato pembezoni mwa mto Yordani, na mmoja baada ya mmoja waliingia katika maji yale.
Ni maisha mazuri ambayo Wissam amechagua kuishi, maisha ya kugusa watu mioyo, lakini pia ya kubadilisha watu mioyo. Wissam sasa anasaidia watu kuwabadilisha kutoka katika maisha yao ambayo walihisi hayana matumaini, kuwapeleka katika mwelekeo mwingine wa tofauti ambao unagusa jamii nzima kwa ujumla. Watu wengi wamebatizwa kule Nazareth, na hii yote ni kwa sababu ya uinjilisti ambao unafanywa na kituo cha Waadventista wa Sabato ulimwenguni cha redio AWR, na wakiwa wana shauku kubwa ya kufanya kazi ya Mungu, basi watu wengi wanaendelea kubarikiwa. Mpaka juma lijalo, Kurunzi ya Utume itakapomulika tena matokeo ya upokelewaji wa kazi ya Injili katika maeneo mengine. Ni mimi Daniel Gopa.
Kuna msemo unasema, pambana kutokuwa mtu mwenye mafanikio, lakini badala yake jaribu kuwa mtu wa thamani. Nafikiri alikuwa na maana hii: ukiwa mtu wa thamani, automatic utakuwa na mafanikio. Mimi ni Wilson Mapande na hizi ni salamu zangu kwako.